Alikuwa anamjua Ibraah? Hakuna mtu alikuwa anamjua Ibraah. Hakuna mtu alikuwa anamfahamu Anjelah. Kwa hiyo tunajua hizi ni weakness maybe, au tatizo ambalo lipo labda kwa Harmonize au lipo Konde Gang, au labda huwezi kujua na yeye pia kwa nini imefikia hatua hiyo. Lakini tujiulize, hakuna mahala Harmonize amewafikisha?
Na kitu kingine unaweza kuta mtu ana kidogo, lakini kile kidogo anataka mgawane chote wote. Kwa hiyo wewe matamanio yako au matarajio yako, mimi nitapata kikubwa, afu kumbe mwenzio jamii inamuona mkubwa, lakini kiasi alichonacho ni kidogo ambacho nataka kushare na nyinyi.
Kwa hiyo mimi nilichotaka kusema ni kwamba usitamani maisha waliokuwa wanaishi wasanii wa Wasafi. Ndio maisha ambayo wasanii wa Konde Gang waishi. Ndio maisha ambayo ya Kings Music waishi. Ndio maisha ambayo ya The African Princess Record Label waishi. Hapana, watu wanatofautiana vipato. Si unanielewa? Hiyo 20,000 unaidharau leo Anjelah. Ulikuwa nayo before. Hukuwa nayo. Baada ya kufika pale ndo unaiona ndogo. Lakini mwanzo uliitamani hiyo 20,000. Na mimi nakwambia hawa wasanii wanaongea tu. Lakini wakati wanaenda hizi lebo hawatamani ya kupewa hata 100. Wao wanatamani kutoka. Lakini wakishatoka sasa ndo wanakuwa mbogo sasa. Wanaanza kutamani hela. Wakipewa 20,000 zinakuwa ndogo. Haya, wewe ulikuwa unasema hela ni ndogo, hakuna maisha pale, umetoka, maisha yako wapi?
Harmonize alijitahidi kuwapatia usafiri baadhi ya wale wasanii wa pale. Na kitu kingine tuseme tu kweli, wale wasanii hata pale Wasafi, Wasafi ni rebo. Diamond yeye ndio founder, lakini ni msanii pia anajitegemea, ana meneja wake ambaye anamtengenezea show na connection, na wengine sio na mameneja. Kwa hiyo tuseme weakness ya mameneja ambao wasanii wanawameneji pale Konde Gang, au ni weakness ya wasanii wenyewe hawana ushawishi kwa jamii kupata show.
Mimi nadhani changamoto kubwa ipo kila lebo. Yaani WCB na yenyewe ina changamoto zake. Mtu asikwambie mtu kwamba WCB haina changamoto. WCB ingekuwa haina changamoto au kwa Diamond kungekuwa hakuna changamoto, usingemuona Rich Mavoko anatoka, huyu Harmonize mwenyewe asingetoka, Rayvanny mwenyewe asingetoka, na watu wengine wanaoondoka wasingeondoka. Ila WCB kuna nafuu kuliko lebo zingine zote, lakini haimaanishi hakuna changamoto. Na kama kuna msanii anataka aende kwenye lebo bila changamoto, huyo sio msanii. Huyo sio msanii. Huwezi kutoka kufanikiwa kimuziki bila kukutana na changamoto. Ni sawa sana wewe unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa kama alivyokuwa Mo Dewji, alivyokuwa Bakhresa na wengine, alafu ukatamani ufike pale bila changamoto. Haiwezekani. Lazima ukutane na changamoto. Kwa mimi nataka niwaambie wasanii wengine ambao wako mtaani wanatamani kuingia katika lebo hizi, niwaambie wajue kabisa wanakwenda kukumbana na changamoto. Hakuna mafanikio ambayo hayana changamoto. Hakuna msanii aliyefika kuwa msanii mkubwa bila kukutana na changamoto. Huyu Harmonize tunayemzungumza leo, huyu Diamond tunayezungumza leo, akikaa chini akakwambia changamoto hizo kukutana nazo, wewe Ibraah na Anjelah unayelalamika kwa kupewa shilingi 20,000 utasononeka. Wasanii wewe unalalamika kupewa 20,000. Hawa kina Harmonize kina Diamond nani aliwapa hata shilingi 5,000?
Mimi nakumbuka jana nilifanya interview na Dubai, walienda kufanya show Kenya miaka yao hiyo. Ile show
Ndio.
alienda kufanya Dudu Baya na Mr Blue. Lakini katika ile show Mr Blue aliambulia dola 100. Dola 100 tuna tiketi ya kwenda na kurudi. Dola 100 ambayo ilikuwa ni hela ya kula njiani. Na kipindi hicho Mr Blue anawika.
Umeona? Sasa vitu kama hivi ni vitu ambavyo mtu unatakiwa kujua kwamba kuna haso na kuna wasanii wengine. Mimi nakwambia acha kuzungumzia hilo. Kuna wanamuziki ni wakubwa, show zao wanafanya for free ili tu aonekane yupo anatafuta, anapata show, aitwe na sehemu zingine. Wakubwa kabisa, ukuta msanii ni mkubwa anaenda kufanya show fulani kwa kununuliwa tu nguo za show na kupewa maji ya kunywa ili aonekane kwamba yupo kwenye chati na anafanya show ili apate show zingine. Kwa Anjelah na Ibraah niwaambie tu wawe na nidhamu ya kuongea. Na sio Anjelah na Ibraah, wasanii wengine wote wawe na nidhamu ya kuongea. Kinywa chao ndio kinaweza kikawaponza.
That's what I can say.
Na tunaenda kumaliza, tumeona jana waliitwa BASATA. Konde Gang waliposti termination ya mkataba kumzuia Ibraah kufanya shughuli za kisanii ikiwemo show na kurekodi nyimbo. So jana BASATA nao waliposti Instagram wakiwahitaji wafike, lakini leo kafika Ibraah, Harmonize bado hajafika. Unahisi nini BASATA wanaenda kuwaweka sawa watu? Ibraah aendelee kusalia au wamalize hizi tofauti, kila mtu a move on na maisha yake?
Ni kwanza ni vyema jambo limefika kwa baba wa sanaa. Manake BASATA ni mlezi wetu na BASATA always hawezi kulalia upande wa Harmonize wala kulalia upande wa Ibraah. Tumeona changamoto nyingi ambazo zimetatuliwa na BASATA. Zote hakuna mtu ametoka BASATA kalalamika kwamba BASATA wamempendelea Diamond au wamempendelea fulani au la. Wamekuwa wakisimama kwenye haki. Kwenye hilo mimi sina tatizo kabisa. Nimeona Ibraah amekuwa wa kwanza kufika, very good. Harmonize hajafika, hatuwezi kujua kwa nini hajafika na hatuwezi kusema kwamba hafiki. Anaweza kafika jioni au labda akapata udhuru, akapiga simu akaeleza jamani mimi nitakuja siku fulani. Yote ni mambo ambayo yanawezekana. So nadhani kikubwa zaidi tusubirie nini kitakachoendelea huko BASATA. Lakini mimi nimwambie Ibraah au rai yangu kwa Ibraah, aache kuongea. Kuongea hakutamsaidia chochote.
Makelele labda yanaonyesha.
Yaani makelele wanamlewesha hao watu wote ambao wako karibu naye, wako karibu naye kwa sababu yuko kwa Harmonize. Akiondoka kwa Harmonize hakuna mtu atakayemsogelea. Hayupo. Hayupo.
Kunyanyua msanii sio kitu kidogo jue.
Kabisa kabisa. Kabisa, shehe wangu.
Maana hapo unaweza kusema Ibraah labda sawa na mapungufu, lakini pia kuna mazuri ambayo ungeweka mbele, mapungufu mkamalizana kimya kimya.
Kabisa. So mimi nadhani Ibraah avute subira, asikilize nini BASATA wanasema, Harmonize naye pia asikilize ni kitu gani ambacho BASATA wanasema, ili mwisho wa siku sisi hatupendi haya makelele, tunapenda kuona mambo yote yamekaa sawa. Ibraah afanye muziki wake, Harmonize aendelee na lebo yake na maisha yaendelee.
Haya, tunamaliza. Wewe upo upande gani mpaka sasa? Upo upande wa Ibraah au upande wa Harmonize?
Mimi nipo kwa Harmonize. Yaani mimi nipo kwa Harmonize, yaani wala sipepesi macho, simungunyi maneno. Niko upande wa Harmonize na mpaka kesho nitakuwa upande wa Harmonize. Ibraah ameonyesha hana nidhamu. Ukimsikiliza vizuri Ibraah anavyozungumza, ukipitia caption za Ibraah, ukipitia zile Insta story za Ibraah, maandishi ya Ibraah, maandiko ya Ibraah yanakuonyesha kabisa Ibraah ni kijana ambaye hafikiri kabla ya kuongea. Niko upande wa Harmonize. And always nitakuwa upande wa Harmonize. Labda nione kuna mahala Ibraah hajatendewa haki, nitasimama kwa Ibraah. Yes. Lakini kwa pale ambapo Ibraah mpaka sasa tulipo, Ibraah ana makosa. Kwa A, una mkataba na mtu, hujavunja mkataba na mtu, unamtukana na bosi wako. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Harmonize ametoa maelekezo ya wewe kuondoka pale WCB. Fuata maelekezo, umeshindwa kufuata maelekezo. Mimi niko upande wa Harmonize.
Na Harmonize kaonekana kumchangia ile bilioni 1 akamtumia 100,000.
Kachangia. Hana ubaya kijana wa watu, kachangia.
Wewe malizana na uongozi na mkataba. Mimi na wewe mbona hatuna shida?
Na ndivyo inavyotakiwa. Harmonize mwenyewe mbona hakupiga kelele wakati anatoka anavunja mkataba WCB? Alivunja akafuata taratibu nini na nini, akaambiwa bana, akalipa milioni 500, baadaye akaongezewa 100. Hakupiga kelele. Alienda akatafuta 100 akailipa ikawa 600, akaanza kupiga kelele baada ya kuwa mkataba umevunjwa. Ibraah, jifunze hata kupitia hata Harmonize wakati anatoka WCB.
Shukrani sana, malizana na watu wako hapa wa nguvu.
Mimi niwashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport since day one, lakini niwaambie wale wote ambao hawajapendezwa na uchambuzi wangu, niwaambie tu hii ni kazi yangu kuchambua. Inawezekana ukapenda au usipende. Leo unaweza usipende uchambuzi wangu, lakini kesho ukapenda. Tuko pamoja.
Kitu kingine bwana, makampuni wakupe endorsement bana. Wanahofia nini?
Ni jambo la subira. Unajua hizi endorsement huwezi kuzilazimisha. Tunamuomba Mungu tuendelee kupata endorsement. Maana endorsement zinasaidia kukuza maisha. So tunakaribisha makampuni kwa ajili ya kufanya endorsement.
Shukrani sana. Pamoja.